Katika chaneli yetu ya Simulizi Zone, leo tumekuletea makala ya maajabu ya Ziwa Kisiba, ziwa lenye mali nyingi zilizoachwa na Wajerumani. Na kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante. Ziwa Kisiba ama Ziwa Masoko linapatikana mkoani Mbeya katika wilaya ya Rungwe, umbali wa kilomita 19 kufika katika eneo hilo ukitokea Tukuyu mjini. Ziwa hili lina masimulizi mengi yanayolihusu, mengi yakiwa ni ya kitamaduni zaidi, na hii ndiyo huvutia watu wengi zaidi kwenda kulitalii ziwa hili. Inaaminika kwamba wakati wa vita ya kwanza dunia, wakati Wajerumani wakiondoshwa katika koloni la Tanganyika, walificha masanduku ya mali nyingi za thamani katika ziwa Kisiba. Mpaka sasa inaelezwa kuwa mali hizo zipo, lakini hakuna ambaye ameweza kuzichukua kwa kile kinachodaiwa uwepo wa nguvu za ajabu pamoja na nyoka mkubwa mwenye vichwa viwili ambaye anazilinda mali hizo. Imani zingine zinadai kuwa ukienda tarehe 6 mwezi wa 6 saa 6 usiku utawaona hawa nyoka wakiwa na vichwa zaidi ya vitatu na maboksi ya dhahabu yakiwa yanameremeta. Na pia kuna taarifa kwamba ukienda tarehe 9 mwezi wa 9 saa 9 utakuta watu 9, watano wakiwa na vichwa zaidi ya vinne kila mmoja, halafu wanne wana vichwa vya pembe 4 vyenye upana wa ndoo za lita 20. Baadhi ya watu wanadai kuwa stori hizo ni masimulizi, lakini hakuna uthibitisho wowote wa uwepo wa mali hizo. Japo kuna watu wanasema ukiogelea kwenda chini unaweza kuona masanduku ya kale ambayo yanahusishwa na hiyo habari ya Wajerumani kuficha mali zao ndani ya ziwa hilo. Aidha, simulizi zingine zinaeleza kuwa ziwa hilo lilitokea ikiwa ni ufunuo uliopata mtu mmoja ambaye inasemekana alitokea Malawi. Mtu huyo aliomba maji ya kunywa, lakini wenyeji wa eneo hilo walimnyima. Akatokea mtu mmoja ambaye alimpatia maji, na ndipo akamwambia mtu huyo aliyempatia maji kuwa aondoke eneo hilo la Kisiba, sababu kesho yake eneo hilo zima lingetawaliwa na maji. Ndiyo ikawa chanzo cha ziwa hilo. Katikati ya ziwa hilo kuna mali nyingi za thamani zilizoachwa na Wajerumani kipindi wakiwa wanaondoka Tanganyika, lakini huwezi kuzichukua sababu ya mauzauza hayo. Watu husema kuwa kuna nyoka mkubwa yupo chini anazilinda mali hizo na huwezi kuzichukua. Watu wengine husema kuwa ukitumia vifaa maalum vya kuangalizia vitu vya thamani, rupia huonekana nyingi tu, lakini ukizama kuweza kuzitazama hukuti kitu. Inasemekana pia wazungu walijaribu kuzichukua mwaka 1996 lakini walishindwa na wote wakafia ndani ya maji hayo. Tena pembeni mwa ziwa hilo kuna makaburi ya hao wazungu waliofia kwenye ziwa hilo. Ziwa hilo linaloitwa Kisiba limemeza wazungu wengi sana. Mwaka 1998 Mjerumani mmoja alinusurika kati ya watano walioenda kuchukua hivyo vitu. Kwa maelezo yake alidai kuwa boksi nyingi sana zimezingirwa na nyoka mkubwa mwenye vichwa 12 na akikuona tu basi atakumaliza hapo hapo. Huu ndo mwisho wa makala yetu kwa leo. Kama umetembelea chaneli yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge leo na chaneli hii kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na utani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala zetu pindi tunapoziweka. Asante.